Wa eneo la Nyawilimilwa wanazungumza, wanasema serikali ilija hapa kutukabidhi ambulance kama kiini macho, walikuja kufanya kama maigizo, wameileta alafu wameiondoa. Hayo ndio maneno yanazungumzwa kwenye mji huu, na mimi nimeyasikia maneno. Jamani, mnasema hamsemi? Mnalalamika hamlalamiki? Gari imeshaletwa hapa, kwa nini imeondolewa? Njoo hapa uambie wananchi kwa nini mmeondoa gari hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli eneo hili kituo cha afya ambayo ni dispensary kuna ambulance mpya ambayo ililetwa mwaka huu ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Dr. Samia, ambazo zilikuwa mbili, moja ya hapa, moja ya Katoro. Kuna moja ya hapa iliazimwa Nzera, lakini ni ya hapa, na ninavyoongea sasa hivi hapa
Nyawilimilwa oye! Nyie tulieni, kuweni na amani. Babu yenu nimekuja, kitaeleweka hapa hapa kwenye mkutano wetu wa leo. Kuweni na amani.
Ninavyoongea hivi ni iliazimwa na mkurugenzi, ilitokea msiba nadhani mwalimu ikawa imeenda Iringa, na wakati tunakuja huku tuliwasiliana, maana tulijua kwamba ni swali ambalo nitakaanza kuulizwa ni swala la ambulance ya Nyawilimilwa. Nikaambiwa kwamba itafika leo jioni, na wakaniahidi kwamba kesho itarudi kituoni hapa Nyawilimilwa.
Kesho
Kesho
ambulance ya kwenu ya pale Nzera mmeitelekeza gereji. Unataka nikupeleke mpaka gereji hiyo?
Ni kweli kwamba mpaka sasa iko gereji pale.
Mimi nimefika nimeiona. Kwa hiyo mimi pamoja na ugeni wangu ninajua gari imekaa muda mrefu gereji ya kwenu. Mmechukua ya hapa sio kwa sababu ya kusafirisha kwenda Iringa. Mmechukua ya hapa kwa sababu ya Nzera, mmeitelekeza gereji. Sasa lini mnaleta ambulance ya hapa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeuliza hilo swali leo nikaambiwa kwamba ikirudi kesho lazima irudi huku.
Sijakubaliana na hilo jibu. Kaimu mkurugenzi, wasiliana na mkurugenzi na DMO proper. Kabla sijaondoka kwenye mkutano, nataka majibu sahihi. Ambulance ya Nyawilimilwa inarudi lini? Mama Samia oye! Nataka niwaambie wananchi, Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuendelea kuboresha huduma za afya kwenye maeneo yetu. Anafanya kazi kubwa kweli kweli. Viongozi wa chama wakikaa kwenye vikao vyao, mwenyekiti wa kata na safu yake, wanajadili changamoto za hapa, wanamwagiza diwani kwenye ODC. Diwani na yeye anakwenda kwenye baraza la madiwani, anapiga kelele, anampatia hoja mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anakwenda bungeni, anapiga kelele. Hatimaye Mheshimiwa Rais amesogeza ambulance kwenye eneo hili. Sababu ya kuleta ambulance hapa ni kwa sababu Nyawilimilwa ina wananchi wengi zaidi wanaohitaji, wengi zaidi. Hatukatai kwamba ambulance ikiwepo hapa inaweza pia ikawa inakwenda kuhudumia maeneo mengine ili kunusuru maisha ya Watanzania wote. Lakini kitendo cha ambulance kwamba tuliwaambia wananchi ni ya hapa, tunaiondoa inahama kituo, ni kuichonganisha serikali na wananchi wake. Lazima ambulance irudi iwe hapa. Kama kuna kwenda kutoa huduma eneo jingine, itaondoka ikitokea hapa kwenda kutoa huduma maeneo mengine, na baadaye itarudi tena wapi? Hapa, kwa sababu ni ambulance ya wapi? Hapa. Na nimekwazika kwa sababu wakati wa mkutano wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hoja hiyo pia iliibuka. Sasa haiwezekani kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa hoja ambulance inazungumzwa, muda mrefu unachukua, amlete ambulance. Alafu hapa mnataka mnipe majibu ya muda mfupi tu kwamba kesho, kesho wapi? Tukubaliane lini ambulance inakuja. Jambo la pili, ndugu zangu wa Nyawilimilwa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan toka alivyoapa kuliongoza taifa letu mwaka 2021 ameendelea kutoa maelekezo ya sisi watumishi wa serikali tusijigeuze miungu watu kwenye kuhudumia watu, tuwe wanyenyekevu kwa watu, tusikilize shida za watu, Tusionee watu. Yako mambo nimekuwa nikiyasikia kwenye ukanda huu, wananchi mbalimbali kubambikiwa kesi kwenye maeneo haya na wananchi kukamatwa hovyo hovyo kwenye maeneo haya. Na kuna kesi moja nilimwagiza afisa tarafa aishughulikie. Eti kuna mwanamama alikamatwa anaambiwa amevaa nguo ina mpasuo, akapelekwa lock up, alafu akawa hasikilizwi. Nitumie mkutano huu kusema manyanyaso kwa wananchi marufuku, tuwahudumie watu, na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye maeneo yetu. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lazima tujenge utamaduni wa kusikiliza shida za watu.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.